And I'm going to read my tribute to Dad.
Ile kitu inataka kusema.
Kuna maandamano siku ya Jumatatu. Niombe wakaaji wetu wa Ukambani na kwa jumla kwa taifa letu, tafadhalini, ikiwa kuna maandamano, twende maandamano na iwe ni maandamano ya amani. At least hata mnaweza beba handkerchief nyeupe nyeupe, kumaanisha ya kwamba you are a peaceful person. Tusifanye mambo ambayo itaenda kuleta maafa katika taifa letu, umwagikaji wa damu, hiyo si sawasawa. Na niombe viongozi tafadhali, tuongee amani, tuongee yale yanaenda kuunganisha taifa letu la Kenya. Tuzungumze and we act towards peaceful coexistence of our people. Ni kweli kuna mashida katika taifa letu, lakini hayo mashida haitatolewa watu kupigana. Na maofisa wa usalama niwaombe tafadhali, kukuwe na restraint. Tusiende kuua wananchi wa Kenya ambao tumepewa jukumu la katiba kuwachunga na kuhakikisha wako usalama, hata mali yao ikiwa usalama. Sasa unalinda aje ikiwa unaenda kuua yule mtu unapaswa kulinda? So niombe kwa heshima, although najua maofisa wetu wa usalama wanafanya kazi kwa ugumu sana, lakini tu restrain sana ndio tuweze kukua na nchi hata baada ya maandamano. Na niseme kwa viongozi, tuzungumze lugha ya amani, tukue kitu kimoja, na ndio tuweze kuongoza taifa, kaunti yetu, sub county zetu, lakini tuongoze kukiwa tunawahudumia kwa haki na amani.